Wimbo tofauti. Zamani tulikuwa tunaimba wimbo unasema sisi ni wavumbuzi, ndio eh? Nakumbuka huo? Sisi ni wavumbuzi, tutii neno la Mungu. Sisi ni wavumbuzi, tuchezapo pia kazini, tufurahi tuwe wakarimu, kwani Yesu yu ndani yetu. Tulikuwa tunaimbaga hivyo mwanzoni, lakini hivi karibuni mabadiliko ya wimbo akatokea, na ndio tulikuwa tunaimba wimbo huu tunaoimba sasa hivi. Sisi wavumbuzi nyumbani na mbali, sisi wavumbuzi twafunzwa daima kuwa waaminifu kama Yesu siku zote, sisi wavumbuzi. Lakini mengine yote hayakubadilika, kilichobadilika ni wimbo tu, mengine yalibaki vile vile. Kwa hivyo hicho ndio chama cha wavumbuzi ambacho leo kimetimiza miaka 87 na ni chama ambacho kinaendelea na programu zake. Changamoto ambayo sasa hivi tunakabiliwa kwenye chama cha wavumbuzi, changamoto namba moja ni kukosa walimu. Tukiongelea wavumbuzi hasa hapa Kichangani, namba moja ni kukosa walimu. Yaani wale walimu ambao wanajua chakula cha kuwapa watoto wawape nini kwa wakati gani. Hiyo ndio changamoto namba moja sasa hivi. Ndio maana ukiangalia kama unafuatilia hata hapo nilikuwa nakariri mafungu, utagundua kuna watoto umri unasogea lakini mafungu yenyewe hawana sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatari ya kwanza inayotukabili, hatuna walimu. Kwa hiyo watoto wanaanza kukua wakiwa hawana kitu kichwani, na umri wao unaenda na wanazidi kukua na hawana kitu wapi? Kichwani. Kwa sababu zamani ilikuwa mtoto anapomaliza miaka 9, ukigusa mafungu yake aliyokariri unakuta ni mengi na ameyakariri vizuri, ili anapokwenda kuwa chama cha watafuta njia aanze kuwa na uwezo wa kuyachambua sasa na kuyaelewa maana ya hayo mafungu. Lakini sasa hivi anamaliza chama cha wavumbuzi ana mafungu mawili, tena hayo mafungu mawili ameyakariri kwenye programu ya shule ya Sabato wakati anahudumu hapa, na hayo yenyewe hajakariri vizuri. Kwa hiyo anakwenda chama cha watafuta njia akiwa bado ni mchanga vile vile, na anaenda kule kwa sababu tuna changamoto ya walimu kule, pia hapati chakula cha kutosha kulingana na chama cha watafuta njia. Na kwa namna hiyo ndio tunapata vijana wakubwa sasa ambao hata ukiwaambia kuna programu ya vijana hawawezi kuitikia, kwa sababu hawajawahi kuona uzuri na umuhimu wa hizo programu. Na hiyo inasababisha sasa kanisa linaanza kwenda kusafa ili kuwarudisha vijana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa hivi changamoto ni kuwarudisha vijana wapi? Kanisani, kwa sababu hatuna msingi wa kuwachukua tangu wakiwa wadogo. Hata ukiangalia ibada zao ni kama ibada za kitoto. Yaani sisi ni ibada, wale ni watoto, na ndio tunavyozoea hivyo. Na wenyewe wanapokuwa hivyo wanaanza kujitenga, na ndipo vijana wanapoingiza kwenye programu za kanisa kupitia idara ya vijana pia hawaingii. Tunakuwa na changamoto za kuanza kulazimisha vijana, kuwabembeleza na kutumia nguvu kubwa ili walihudumie kanisa, kwa sababu Mungu anatupenda na kanisa la Mungu pia linatupenda na linatujali. Na kusudi la Mungu ni sisi kuwa wahudumu katika kanisa lake na kuwaambia watu wengine habari njema za ufalme wake. Sasa kama hatutakuwa tunawajenga watoto mapema, tutakosa watu wanaolipenda kanisa, kwa sababu hawatajua kwamba kanisa linawapenda. Na hatari kubwa ni hii, kama mtu akijua kwamba hili kanisa halinipendi, basi yeye kulipenda kanisa pia inakuwa nini? Inakuwa ngumu. Na hapo tunaanza kuwa na wazozo. Na sisi vijana kuongelea lugha ya kwamba kanisa halinipendi, tunaongelea lugha ya nini? Tunaongelea lugha ya wazee wa kanisa, baraza la kanisa na baadhi ya washiriki wa nini? Wa kanisa. Ile picha ndio ukiona unasema mambo ya vijana huwa hayapiti. Na hiyo inaanza kujengeka kwa vijana kwamba mambo yetu huwa hayafanyi nini? Hayapiti. Mambo huwa hayapiti. Na namna hiyo inaonekana kabisa kwamba vijana wanakata nini? Wanakata tamaa. Kwa hivyo sisi kama wazazi, kama kanisa, tuna wajibu wa kuhakikisha kuanzia watoto tunawafanya wajue kwamba kanisa linawapenda. Na ili kujua kwamba kanisa linawapenda, ni lazima programu zao ziwe na umuhimu. Hata mafunzo yao lazima tuwekee umuhimu. Waende watu hasa ambao wanajua mpaka huyu mtu kaja na sisi ndio mwalimu wetu, Kweli hawa watu wako nini? Wanatupenda. Na tunapofanya hivyo tunawaonyesha kwamba wao tunawategemea kuwa viongozi, kuwa walimu na kuwa wainjilisti katika siku zijazo. Kwa hivyo hiyo ndio ufupi wa chama cha wavumbuzi. Niwakaribishe kwa wale wanaopenda. Tunayo kozi ya msingi. Hii kozi ya msingi inahusu malezi, na hii kozi ya msingi ina vyama viwili, ina chama cha wavumbuzi na ina chama cha watafuta njia. Ukifanikiwa kuisoma kozi ya msingi, malezi utayajua, na waliosoma kozi ya msingi huwa wanajua changamoto na namna ya kutatua changamoto. Kwa hivyo sisi idara ya huduma za vijana tuna kozi inaitwa kozi ya msingi. Wale wanaochukua kozi ya master guide au kiongozi mkuu ni sharti kuisoma kozi hiyo. Yaani huwezi kuwa master guide kama hujasoma kozi ya msingi ya wavumbuzi. Kama hujasoma kozi ya msingi ya watafuta njia, huwezi kuwa master guide. Master guide yeyote ni lazima kwanza atasoma kozi ya msingi. Hata mimi nimesoma kozi ya nini? Ya msingi. Na niliposoma kozi ya msingi nikahitimu kwa mtihani, ndipo ikanipa ruksa ya mimi kuwa mwalimu wa chama cha wavumbuzi na chama cha watafuta njia. Kwa hivyo sasa wazazi sisi tunaweza tukaamua tukashindwa kuwa master guide kweli, kwa sababu muda haututoshi, lakini tunaweza tukaamua tukajifunza kozi ya msingi kama kanisa, tukafanya kozi ya msingi ya chama cha wavumbuzi na tukafanya kozi ya msingi ya chama cha watafuta njia. Hizo kozi zinafundishwa bure kabisa, na walimu wanaofundisha hizo kozi ni wale waliosoma kozi ya msingi au master guide. Hawa wanafundisha vizuri hiyo kozi ya msingi. Huenda inatusaidia tu kujua namna ya kuwapa ushirikiano walimu, namna ya kuwasaidia watoto, ili mambo kama haya ya mtoto kuwa na miaka 8 anashindwa kulikariri fungu hata moja yasiwepo. Kadri tunavyoshindwa kuwapa hawa watoto mafungu, hawa watoto kuna vitu vingine wanavijua. Waulize habari za katuni hawa sasa, watakusimulia katuni mwanzo mwisho, kwa sababu ndio kitu wanachofanya nini, wanachokijua wanaangalia. Na kuna wengine sasa hivi wanapenda muziki, hawa hawa sio muziki wa kwaya, muziki kabisa wa kawaida, anaweza kuimbia wimbo mzima wa Bongo Flava kwa sababu ndio kitu anachokutana nacho. Lakini sisi tunao nafasi ya kuwakadirisha mafungu na kuwafundisha kuhusu Mungu na kanisa la Mungu, ili wawe wahudumu na watumishi wa Mungu ambao wanajua wajibu wao vyema. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuna mtu sasa ana nyongeza kabla hatujafika mwisho kwa chama hiki cha wavumbuzi, basi awe na nyongeza kama yupo. Karibu sana mwinjilisti.
Mimi nina swali kwamba chama ni kizuri na ni kuandaa watoto kuwa viongozi na
Ni kuwashawishi hao wazazi, tunawafuata kwa kutumia programu za watoto hawa. Kitu cha kwanza tunapoandaa hizi programu wanapofanya, kama kuna mtoto ambaye yuko pale, tutafanya avutiwe, apende. Kama tuna madarasa yanayoenda pale mchana, kuna watoto watapenda kwenda na wale watoto wengine. Kwa hivyo tunawavutia hao watoto kwanza. Lakini wazazi ni kuwaambia umuhimu kama tunavyoongea hivi. Wazazi huwa tunawaambia, tukishaona mtoto anavutiwa anakuja, mzazi tunamwambia, bana, mlete mtoto kwenye chama ili ajifunze, kwa sababu akija kwenye chama atapata faida 1, 2, 3. Na sio kumleta tu, hawa watoto wana gharama. Kama tukikwambia mzazi gharama wanazotakiwa kuwa nazo hawa, utaona kweli hawa watoto wanatakiwa gharamiwe. Kwa mfano leo tunafundisha, lakini watoto hawana rangi, hawana rangi kabisa, na wanakuja kanisani kila wiki, ila ukiwatafuta kwenye mabegi zao huwezi kuona rangi. Lakini kuna karatasi unatakiwa uichore au unatakiwa upake rangi. Mtoto hawezi kupaka rangi kwa sababu hana nini? Hana rangi. Kwa hivyo kwenye begi lake huyu mtoto anatakiwa awe na rangi, anatakiwa awe na Biblia yake, anatakiwa na kitabu chake cha nyimbo, anatakiwa awe na kidaftari, awe na peni yake mwenyewe. Sasa wanapokuwa hawana, kwa mfano Jumapili unakuja unakuta watoto wamekuja wengi hawana madaftari. Yaani huyu mtoto anaomba daftari la mwenzake achaniwe karatasi, alafu yeye aandike karatasi. Ile karatasi haifiki nyumbani, inaishia pale pale kanisani, imeisha. Na yule anayemchania karatasi, kwa sababu naye ni mtoto, hafikirii kwamba hii karatasi nikichana upande huu na hii itatoka. Kwa hivyo yeye anamchania huku na yeye hii inatoka, anarudi nyumbani daftari halijaandikwa. Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Lakini kama watoto, kama wazazi tunawapa madaftari, Tuwape Biblia. Jamani, watoto wetu hawana Biblia. Yaani mimi niwaambie kabisa, hiyo ndio dhambi ya kwanza hiyo tuliorithi sisi, tumeirithi na sisi tumeipokea huko juu, tunaenda kuipeleka mbele, ni watoto hawana Biblia. Yaani sisi tunasoma kwenye simu siku hizi, tumeacha kubeba Biblia. Siku hizi tunasoma nini? Kwenye simu. Yaani kijana Biblia hana, na anakuja kanisani kama anaenda zake kazini. Yaani wewe ukutana naye kwamba anaenda kanisani, anaenda kazini, wewe huwezi jua. Utakuja kushtukia yuko wapi? Yuko kanisani, kwa sababu huwezi kuona na kitu chochote. Hana Biblia, hana lesoni, hana kitabu cha nyimbo, ila ana nini? Ila ana simu. Alafu ukutana naye kanisani ana hivyo hivyo, anafungua simu yake, lesoni ipo, Biblia ipo na kitabu nini kipo. Sasa mwisho wa siku tunapata kuchanganyikiwa kujua, je, huyu mtu yuko kwenye ibada au pale ana chat? Ndio tunaanza sasa, hawa vijana bwana anachati kwenye kanisa huko, kumbe hatujui. Sasa kama sisi tunafanya hivyo sasa hivi, vipi kwa hawa watoto ambao ndio wanakuja? Kwa sababu mimi nimeanza kujua kutumia simu hii smartphone, nimekuwa mkubwa hivi, yaani hivi hivi tu ndio nimeanza kutumia hizi simu, najua kutumia hivi. Lakini yule mtoto yule, huyu alikuwa anaimba wimbo hapa, anajua kutumia hii simu vile vile alivyo, hata password simtajii, lakini nikizubaa nasikia simu inalia. Yaani maana yake hata kama simu yangu ina password simpi, yaani naificha, kwa sababu nikimpa yeye anajua kwa kubonyeza ili itoe mwanga. Alafu kuna mahali atabonyeza tu, utashangaa ile simu imeshatoka na inaita, inafanya milio kule. Utashtukia yule mtu YouTube, kile kidude cha YouTube anakijua kama nini. Yaani simu akiangalia hivi anajua kabisa ni hapa na anabonyeza pale pale. Alafu utasikia anaangalia kitu ambacho anakitaka yeye kuiangalia. Sasa hapo huoni kama ni tatizo? Sasa kama hawa watoto hawana Biblia sasa hivi, alafu ndio wanajua kutumia simu. Yaani wewe simu haina password, haijui, lakini mwachie simu hapo, utasikia simu inaimba. Yaani katoaje, kafanya nini, wewe hujui. Yaani unanyang'anya hivi simu, unarudisha mfukoni, lakini ukimwachia simu anajua. Sasa nini mwisho wake? Ukimzuia akikuwa mkubwa sasa atatumia simu. Na sasa hivi Biblia hajazoea kuitumia. Akiwa mkubwa anatumia Biblia, hatatumia Biblia. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza kizazi kabisa. Wanakuja watoto kwenye mafunzo hawana Biblia kabisa. Wanakuja watoto kwenye ibada hapo, ibada ya watoto hii, watoto hawana Biblia kabisa. Mwisho mtu mzima, wewe mwenyewe sasa hivi unayetumia simu, tukikupa Biblia hii tafutie Habakuki, utatafuta Biblia mpaka uchoke. Wewe mwenyewe mtu mzima. Yaani bwana, hebu tufungulie Yuda hapo. Utakwenda kwenye Biblia utatafuta mwanzo mwisho, hautaiona Yuda. Kwa nini? Kwa sababu tayari tushaanza kuzoea kwenye simu, nikiandika Yuda inakuja Yuda, nikiandika Ufunuo inakuja nini? Ufunuo. Sasa siku unapewa Biblia, unaambiwa tufungulie Nehemia, ndio unaanza sasa, unatoka mwanzo unaenda Zaburi. Hivi unajiuliza, hivi kati ya Zaburi na Nehemia ipi iko mwanzo? Mwisho wa siku unaonekana nini? Sasa kama sisi hatujui na hatuna desturi ya kuanza kujifunza kusoma hiyo Biblia na hatuna muda wenyewe wa kujifunza, basi tuwaandae wao ili wao wasiwe kama sisi. Yaani wasiwe kama sisi. Kwa hiyo kila mzazi ajitahidi jamani, Biblia ya watoto, Biblia ya watoto nzuri kabisa, kwa sababu wana Biblia zao nzuri kabisa. Ukiwa na shilingi 25,000 nafikiri haizidi, unapata Biblia yake nzuri kabisa, kama sio 20 hapo 25, yani kuna Biblia ndogo nzuri za watoto. Ukimpa, sio zile zenye picha tu, Biblia kawaida, ila ni nzuri sana, anaibeba na ni nzuri sana kwake. Kwa nini usiwekeze 25,000 alafu mtoto wako akawa na Biblia kake? Mzee Makoe, naona umenyosha mkono, karibu.
Labda swala la msingi ni kwamba
Lakini usichukue hilo wazo, ufanye mpango watoto wawe na Biblia. Hapa katikati tulisema tuje na mabegi ya watoto. Bado ule mpango uko pale pale, japo sisi Kichangani hatujafanikiwa kuwanunulia watoto wetu wa mabegi. Na hilo begi maana yake linakuwa na hivyo vitu ndani yake. Sasa mzazi, weka mpango, anza kununua hivyo vitu. Kama nimewekeza kwa mwinjilisti, weka. Kitabu cha nyimbo shilingi ngapi cha watoto?
2000.
Kitabu cha watoto shilingi ngapi?
Na nyimbo 2000.
Kitabu cha nyimbo shilingi ngapi jamani?
2000.
2000. Kitabu cha nyimbo cha watoto 2000. Unaweka pale 2000 yako, mwinjilisti atakuja kukusanya hizo 2000 mbili, atawaletea vitabu vya nyimbo hapa.
Biblia zinaanzia 22 kuendelea.
Biblia 22. Ndio maana nimesema ukichukua Biblia 25 inaweza kuwa ni Biblia nzuri tu kwa mtoto. Ukaweka pale 25 yako mwinjilisti anakuletea Biblia nzuri, mtu akishika anajifurahia, anaitunza.
Sasa mimi nasema hivi.
Siwezi kukosa kutoa 2,000 tu, lakini pia hiyo hata 22 hiyo, kama kweli kabisa tuko serious, wewe tafuta wakuambia kanisani kwamba kuna watoto hawana Biblia, kwani inashindikana hiyo kanisa? Wengine kila siku kanisa Mungu atalipa hela, hamna hela, hamna, lakini anayowafanya eti Mungu hela. Mimi siwezi kuambia kanisa haina hela. Hela nikwambia mwinjilisti, wewe bahati nzuri ni mzee wa kanisa, wako hapa washiriki wana uwezo mkubwa sana, tumeshindwa tu kuambia. Tuambie tu watu watatoa hela zao na mambo yataenda, kwa sababu tuache ule umimi, mimi mimi mimi, tuweke mambo yetu wazi. Wale Matendo ya Mitume walishirikiana, lao likawa hili moja, wakashirikiana mambo yakaenda. Sasa sisi tuna
Wazee mtajitahidi na mtapata muda mzuri sana kuwaboresha, kuwasaidia hawa watoto ili waweze kupata hivyo vitu. Kwa hivyo jamani, nawashukuru sana kwa muda wenu kupata kusikiliza. Ushauri unakaribishwa, yaani ukiwa na ushauri muda wote kwenye ofisi ya chama cha wauguzi unakaribishwa. Ukiwa na ushauri kwenye chama cha watafuta njia pia unakaribishwa. Hata ukihitaji ushauri kwenye huduma za watoto, unahitaji kutoa ushauri au kutoa kitu, toa kama unavyotoa, maana kuna watu wa Mungu wanatoa hadi viti. Nunua Biblia zako 10, njoo kwa wazee wa kanisa, sema bwana, Biblia za watoto hizi, si unaziona hizi 10.
Yeah.
Sasa zitakaa hapo, zitawekwa wakfu, watoto watawekwa pale, watapewa, itaandikwa majina, utapewa wewe Biblia, Biblia ya wazazi wao, watakabidhiwa hizo Biblia, watakabidhi watoto wao. Utawaambia nunua begi, mpe begi, atumie Biblia yake, na Mungu atawabariki sana. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwakumbushe sasa wazazi, tulishamaliza mambo ya watafuta njia ya ugunduzi. Tuna juma la maombi la watoto kuanzia kesho, tumetangaza hapa leo. Hili juma la maombi ni maalum tu kwa watoto na ni wiki nzima kuanzia siku ya kesho. Kilele chake ni siku ya Jumamosi, Sabato ijayo. Tunatarajia saa 11 na nusu, sababu somo lao ni fupi, watoto watakuwa kanisani hapa, watakuwa na mwalimu, watafanya kazi kwa vitendo, watakuwa na rangi za kupaka, watakuwa na program zao, na Jumamosi itakuwa ni kilele cha hilo somo.
Hii hapa ndio namba yako hii hapa. Hii hapa namba yako.
Kwa hivyo tuwaruhusu watoto wetu nyumbani, kama tunaweza kuwaleta tuwalete. 11, 11:30 tunafanya somo, 12 kasoro tumeshamaliza somo letu, tunaondoka. Sio somo refu sana, ni masomo ya watoto. Watu wazima pia tunakaribishwa kwenye hiyo juma la maombi la watoto, maana ni juma la maombi. Hilo linaitwa juma la maombi la watoto walio katika mazingira magumu au hatarishi, na linawagusa hawa wote, na lina visa vyote vya kuwaendea hao watoto. Linawafundisha watoto namna ya kuwasaidia watoto wenzao walio kwenye mazingira magumu. Kwa hivyo wanaanza kujifunza hawa watoto. Kwa hivyo niwakaribishe sana